Rais alizungumzia juu ya corruption in parliament, na sio parliament peke yake. Corruption iko kila pahali. Hata mzee Baba Raila Odinga alikuwa anazungumzia juu ya hii parliament, sababu Raila alisema kwa parliament hao wabunge barabara zile zinajengwa kwa ma constituency yao, tena wanachukua tenders instead wapee watu hao ndio contractors. Yaani unakuwa mbunge na una grab tenders instead wapeane watu yako wakule pesa wachenge. Kuna every constituency, every constituency, every constituency kuna contractors mingi. Ukweli ya mambo, COSMO is kazi. The number one notorious watu ambao ni waizi, hata kama rais amesema, hata executive inaweza kuwa waizi, waizi wako ni hao wabunge. Wabunge wanaiba. Amerika kunanga kitu inaitwa CDF. Hii pesa magavana wanapewa, hata president mwenyewe anapewa bursaries, anakuwa allocated pesa. Hiyo pesa yote itolewe iwekwe kwa education, tukue na free education. Hao wabunge wanategemea hii pesa sababu wanapora, wanaiba. These are the thieves. The most notorious thieves tuko nao Kenya ni wabunge, na sio hao peke yao. Tangu CDF wengine wako nyumbani kuibia watu, wale watu ambao wanaibia watu. Mimi nikikuwa mbunge, hii CDF ninahimiza ikuwe scrapped. Masomo, pesa yote iweke kwa masomo, kwa education. Wazazi wasilipe school fees. Kama high school vile wanafungua, hakuna kulipa school fees. University lazima walipe, lakini wapunguziwe kidogo. Masomo from primary mpaka high school ikuwe free. Achagani watu wanapewa, achagani watu wapewe pesa na wanakula ni waizi. Kwa nini mbona wanatetea CDF hao wabunge ni waizi, thieves? Ndio mimi nasi hata wale watoto yetu ma Gen Z wakisimama viti 2027, msiangalie ati mtu amekuja na chopa ako na pesa ya wizi unampigia kura. Anakupea $2 unampigia. Pigia hata ma Gen Z akwana kazi. Akuje tu aongee na nyinyi, msimuulize pesa. Hii maneno ya kuiba Kenya ilianza kitambo. Wabunge wametuibia, sio hao peke yao. Wale walitoka na wale wengine walitoka na tangu hii maneno ya CDF ianze. Achagani wabunge wapewe CDF kwaende kupeana. Ai! Ai, corrupt people, waizi tupu. Wale wanatafuta viti. Mimi nawaomba Wakenya tuache kusema ati nini nini. Tusiangalie chama. Hao watu wabunge wengi 90% tuwatume nyumbani. Tuweke watu waaminifu. Tuweke watu ambao ni waaminifu. Hao ni waizi namba moja. Rais akisema anajua. Kama ni ya Marekani, mtu ambaye ako corrupt in America ukiwa mwizi, unajua tumekuwa na waizi nchi ya mingi. Tumekuwa na scandal ya Goldenberg ya watu wengi wakaiba. Tumekuwa na scandal ya Tokyo Japan Embassy. Tumekuwa na scandal ya shamba ya Ruaka. Tumekuwa na scandal ya shamba ya makaburi. Tumekuwa na scandal ya shamba ya prisons. Tumekuwa na scandal ya watu kuibia macounties na kuibia mandugu zao mali. Tumekuwa na scandal ya mashamba Kenya mzima. Mtu mmoja anaown half of Kenya. So hii imeanza kitambo wakati wa Kenyatta. Wakati wa Moi ikakuwa too much. Kibaki ikapunguza kidogo, lakini wakati wa Kibaki kulikuwa na scandal tatu muhimu. Wakati wa Uhuru tumekuwa na scandal. Kwa rais sahi amesema kuna scandal kubwa. In America ukiwa na scandal huwezi simama kiti. In America ukiwa na scandal, in America inafaa ukuwe unapenda bibi yako. Ukiwa uko na scandal ya yote hautasimama, inakutoa. Ukitaka kusimama president, ukiwa na cheat bibi yako na ijulikane, itakuangusha. Ukiwa na scandal ya wizi hautasimama, hautapigiwa kura, uwe mbunge uwe nani. Waizi ndio tupu tuko nao Kenya hii. Waizi tupu.
Hata nimeona naibu wa rais akiongelea vizuri sana. Kwa hii Kenya wengi ni waizi. Yule mtu ambaye sio mwizi hata kwenda mbinguni ni huyu Profesa AKK, Profesa Abraham Kithure Kindiki. Anapenda bibi yake na anapenda Wakenya na hana scandal ya wizi. Pesa anapeana hapa nje iko allocated kwa ofisi yake, yeye ana initiative ya yeye aibe, yeye anaweka kwa empowerment kusaidia Wakenya. Yaani ile mtu mwaminifu Kenya hii ni Profesa AKK Abraham Kithure Kindiki. Hata mbinguni anaweza enda. Watu wengine hapa ukiangalia rekodi zao ni waizi, thieves. Thieves. Waizi tupu ndio tuko nao Kenya hii. Kuna hii scandal ya Kisumu Molasses. Kisumu Molasses. Nani alihusika Kisumu Molasses? Shamba, kuna vitu mingi hapa in between. Yaani nasema waizi ndio tupu namba hii tuko nao Kenya. Ndio maana watu wameumia sana sababu ya waizi, thieves. Tukienda uchaguzi, mrudishe tu watu kidogo wale mnaona ni wazuri. Lakini 90% ya wabunge, magavana, nini, maseneta, tumeni nyumbani. Weka watu wengine. Na mimi nataka kuuliza Wakenya, mtu alikuwa mbunge akatoka akakuwa senator, amekuwa gavana, amemaliza 10 term, 2 term, alafu tena anaenda kusimama ubunge. Kwani hamuna watu wengine? Kama mtu amekuwa mbunge amalizia, akitaka kwenda ugavana, kama mnataka kumchagua, kwani yeye hao watu ndio tu tuko nao Kenya hii? Mtu anazunguka kila kiti, kila kiti. Hapana, hiyo ni kutumia watu vibaya. Watu wajinga ni wale wanapigia watu kura. Wizi ndio mbaya hii Kenya, nimeangalia. Naibu wa rais amezungumzia hii ya wizi kutoka executive, kutoka wapi? Waizi ndio mbaya, ndio wameua hii nchi yetu. Thieves. The notorious thieves number one. Kusumbua wananchi. Watu kama hao tunatuma nyumbani. Hakuna kusema yeye ako UDA, yeye ako chama cha Gachagua, ako na chama cha Wiper, ako na chama yoyote, hadi sasa ni mtu yetu. Hapana, tusiweke mtu. Mwizi ni mwizi. Ingekuwa nchi ingine kama Vietnam, mwizi anafungwa, ananyongwa. Tungekuwa na hiyo sheria hapa Kenya, watu wangeiba. Mtu ukipatikana unaiba, unanyongwa. Ted Bernard unakufa. Tungekuwa tunaendelea vizuri. Waizi, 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 yani waizi wame kutoka executive, judiciary, legislative, kila pahali ni waizi. Hawa wabunge wetu tuko nao ni waizi. Ndio naonanga hata mimi si, I don't want to praise myself. Nikienda kwa mkutano na hawa watu, wananchi wanasema ni Cosmo, wananishangilia vizuri. Wabunge wako hapa, magavana wako hapa, hawaonekani ni watu. Watu wanasema ni Cosmo Choy. Sababu wanajua msimamo yangu na wanajua uzuri yangu, mimi ni mtu niko straight. Lakini hawa watu wameibia Wakenya, wamezoea kuiba sana. Thieves. Yani notorious thieves. Waizi hatari, Simbiri Nyamoiru hii Kenya. Wameibia Wakenya, wameibia Wakenya, wamefanya nchi imekuwa maskini sababu ya kuiba. Hawa wabunge hawatoshi. Thieves. Ati maseneta, magavana, waizi tupu. 2027 haiko mbali. Msiangalie ati mtu ako na pesa sasa, pesa ya kuisha na kwambia mnampigia, hapana. Mtu akiwa na pesa, kula pesa. Peana mtu ambaye mnajua ni mtu mwaminifu, mtu ambaye atafanyia nyinyi kazi, mtu ambaye sio mwizi kama mimi Cosmo Choy, na mimi siwezi iba mali ya mtu. Mtu ambaye ni mwaminifu kama Profesa Abraham Kithure Kindiki. Haki ya Mungu nawaambia, ile Mungu moja mbinguni, hakuna mtu safi, roho safi, na mtu ambaye hana wizi, ako na rekodi nzuri na anapenda bibi yake, na ni mtu ambaye ni mwaminifu kwa hii Kenya kama Profesa Abraham Kithure Kindiki. Hiyo tu ndio naweza sema, mtu mwaminifu, mtu ambaye sio mwizi, Mkristo, mtoto wa bishop ni Profesa AKK, Abraham Kithure Kindiki. Wakati akifika akitafuta kura, hiyo ndio tutapea kura. Na yeye sio Mkikuyu, ati Wakikuyu wametuongoza, hapana. Yeye ni kachamii kidogo kanaitwa Tharaka Nithi. Anatoka kachamii kidogo. Yeye ndiye anafaa kutuongoza baada ya rais kumaliza. Corruption ni rais, pambana. Kama watu wameiba, waende jela. The.
Tengeneza legacy yako. Waizi kama wako parliament, wengine tunataka kuwaona hapa, wasijifishe, wasikuje kwa kutishia ati watakuimpeach. Hapana, tunataka kuona waizi wengine wakitolewa. Waizi tupu wamemaliza hii nchi. Acha gani? Kwani ni katiba gani hii tuliweka ati kuna pesa inatengwa, watu wanapewa CDF, mbunge anapewa CDF, kuliko hiyo pesa iwekwe kwa Ministry of Education, masomo ikuwe free, hata vitabu ikuwe free, kila kitu ikuwe free kwa wazazi. Wazazi watanona na watashiba, watasikia vizuri. Wabunge wanalilia hii CDF sababu wanakula huko. Mbunge mshahara yake ni 1 million. Ako na nyumba analipa anakatwa 500 600 mortgage. Ako na gari, mshahara yake inabaki kama 100,000. Anatoa wapi pesa ingine? Si ni ya kuishi. Ndio naona wanapiga kelele ati CDF usiguse, sababu hao ni waizi. Hakuna waizi Kenya hii namba moja kama wabunge. Sitaki nikuwe mbunge niitwe mwizi, hapana. Sitaki kuibia mtu na siwezi iba mbele ya Mungu. Mimi COSMO CHOY, mimi COSMO CHOY, sitaki kuongea sana. Ndio hiyo nimesema na nimerepeat, mtu mwaminifu Kenya hii ni mmoja tu, Professor AKK Abraham Kithure Kindiki, na kwenda mbinguni ataenda. That's all. Aye Cosmo Kipchumba Choi mwenyewe. I approve this message 100%. Ndani ndani mpaka ime. Thank you.